Maimartha ameweza kumpigia simu Whozu akiwa na taarifa au akiwa na madai ya kwamba Whozu ndo anayempa kiburi Rita. Whozu ndo asivyo anayemweka mjini Rita, na ndiyo sababu ya Whozu kuachana na Wema Sepetu ni Rita. Unaona bwana, na jana niweza kuletea by the way ugomvi pia ambao upo kati ya Wema na rafiki yake wa muda mrefu Lulu Diva, kuonekana wamegombana kisa Wema ameachana na Whozu, alafu Lulu Diva amebaki kuwa mshikaji wa Whozu, kitu ambacho Wema kikamkwaza kwamba wewe ni rafiki yangu mimi, Whozu alikuwa ni mpenzi wangu mimi, nimeachana na Whozu, why wewe uendelee kubaki na urafiki na Whozu? Kwa hiyo kukawa na ugomvi wa namna hiyo. Sasa kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Whozu baada ya kuwa ameachana sasa na Wema Sepetu, sasa hivi yupo kwa Rita, na unaambiwa penzi la Whozu na Rita liko hivi. Penzi la Whozu na Rita liko hivi, liko moto kweli kweli. Sasa Maimartha akampigia simu Whozu na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yao.
Ampigia Whozu mwenzangu. Hello. Whozu, samahani. Habari nilizonazo hapa zinasema kwamba wewe ndio uliomtia Rita kiburi. Rita unaambiwa kawaparaganyisha Wasafi wote, si Tosi, si kaka yake. Jamani Whozu. Inasemekana kwenye kibao kata cha Nandy wewe ndio ulimtetea asipigwe. Kwa sasa
Nampa mwanamke wa mtu mimba huyo.
Umempa mtu mimba Rita tayari Whozu, lakini ulikuwa unaendana na Wema wenyewe, mlikuwa mnaendana, mnapendana, ndio ukashindwa kumpatanisha Wema na Lulu Diva wakati unajua marafiki. Whozu.
Wakati wa nauli kaenda kwa mganga Singida. Bali sasa kaisha kwa DJ. Na kiberiti cha sigara.
Ama Wema huyu huyu.
Oh. Changa ndo huo huo. Utachagua wewe. Uwezeke au uwezekee.
Haya, kumekucha. Wakubwa mmemuelewa Whozu. Amechanganya maneno we. Mwisho wa siku ameishia kurusha vijembe kwa ex wake Wema. Haya, mambo kwa ushahidi, mambo kwa usha.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza na maoni ya watu hapa ni mengi. Maimartha tu akaja akasema tumezungumza na Whozu ili kufahamu ukweli. Leo kazi ipo, mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema kwa hiyo Whozu anapita kila alipopita Diamond au? Huyu akaja akasema kwamba yeye anachakata. Huyu akaja akasema hata Monde alikuwa kwamba hata Diamond hakuwahi kuoa bikra, alitembea na Wolper ambaye ashatoka na Kiba kitambo, akazaa Nazari ambaye alishazalishwa watoto watatu, akawa na Wema ambaye vigogo walishapita, akaja kwa Mobeto ambaye Majizo alishamzalisha. Hivyo ni kawaida, ni kawaida. Huyu akaja akasema hilo nalo neno. Huyu akasema kwamba Whozu kajifanya chizi ghafla. Huyu akaja akasema kwamba la sivyo hutoboi. Huyu akaja akasema na ndio zake huyo. Kwa sababu kwamba sio chizi, ana kichaa cha msimu yule mbona. Huyu akaja akasema pia kwamba mmekutana machizi wawili. Huyu akaja akasema yani wewe acha tu. Huyu akasema pia kwamba sasa si amlipie kodi ili kumtoa aibu za mitandaoni. Huyu akaja akasema alikwambia anataka pesa ya kodi. Huyu akasema kwamba sasa mimi bwana wake kwani mpaka niambie anataka pesa ya kodi? Huyu akasema kwamba ndo nakuuliza kwani Rita lini alikwambia anataka kodi? Huyu akasema kwamba wewe umeona, si aliomba kwa Simba. Huyu akasema kwamba si aliomba kipindi wanadeti. Yani wabongo bwana, kwani mtu ukiwa na deti naye ukamwomba pesa ya kodi ni kosa? Huyu akaja akasema wapi aliomba kodi? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Whozu ni mjinga sana ise. Kwa sababu kwamba na wewe ndo Rita mwenyewe njaa itakuua. Huyu akasema kwamba mwisho wa siku akawa DJ ila Whozu. Huyu akasema kwamba manake anasugua. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Rita kila bwana anampa utamu.
Akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sasa na wewe zamu yako itafika. Yakasema pia kwamba ukiingia Insta bado kwamba ukiingia Insta bado unaota meno uteuka. Yakaja akasema kwamba njoo uone kama kimemkuta Mai leo. Yakasema pia kwamba Maimartha na mimi nakupenda walai. Anasema kwamba wema mkubwa bwana we. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba unamuona lakini huyu akasema kwamba huyu mama hadi auawe. Huyu akasema pia kwamba dada Mai shikamo. Huyu akasema kwamba Damai ikapatikana leo. Kwa sababu kwamba Whozu kakuchanganya wewe. Huyu akasema kwamba mambo kwa ushahidi ila Whozu bandidu. Akasema kwamba huyo dada naye ni cha wote tu, kila mtu anapitia. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Whozu anajua kuwavuruga wambea. Huyu akasema pia kwamba vipi kuhusu Wema? Huyu akasema kwamba huyu ndo Whozu bwana, tuko bize na wahaini wa bei ya jioni wa mwamba aka Petrol Station. Huyu akaja akasema pia kwamba Whozu safi sana ila Whozu huyu akasema kwamba utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Akasema kwamba ila Whozu jamani, wewe ni mjinga sana. Kwa hiyo akasema pia kwamba ila Whozu hapana. Kumbe Maimartha unataka vipande. Huyu akasema pia kwamba hili ni balaa. Maimartha hujuage kujibu kwamba hujuage majibu ya Whozu. Natamani mtu mmoja aje tuzungumze naye. Maana kwamba natamani mtu mmoja aje akuzungumzie na wewe Maimartha, maana unapenda sana taarifa za watu. Whozu ndio kiboko yenu nyie wambea, kwa majibu yake tu. Huyu akasema kwamba kachanganya na kwamba kachanganya au kakutoa kwenye reli ili uache maswali. Huyu akasema kwamba kwanza huyo sio Whozu Maimartha, utakufa mdomo wazi wewe. Huyu akasema pia kwamba nilisema huyo Rita cha wote. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kaka yetu Mchaga dishi lake lishayumba. Akasema pia kwamba anajihangaisha ila hana kwamba ila ana damu ya kunguni, hakubariki na upande wowote huyo Rita.